Warudishe jo Kenya jo, tukitoka masaidha States kidogo.
Yeah.
Sijui kama mmecheki hii rumour. Rumour ni Jowie.
Mm.
Kuna wase wamekuwa wakisema ati Jowie anatumika na gava kushoot protesters. Mmesikia story? So alafu wase wakaanza kushare photo ya raya fulani, but sasa sijui mtaonaje. Kuna mse mpaka amecompare jo, chikio mse.
What? Yeah.
Alafu so kuna mse ameshare nini, search tu kwa phone Jowie, uangalie Jowie.
Yeah.
Alafu kuna mse ameshare a very interesting photo ya nini yenyewe, like cheka wase wawili, angalia masikio jo vile inafanana. But so now one person has disputed it and said that nani is taller, that Anezi Jowie is shorter than this guy, the guy who's here.
Mm.
But now in another life, you're Jowie, umekuwa sentenced for life, ni sentenced to hang, sindio?
Mm.
Yeah.
And you're given a chance to quell riots. Unatokea na gun ama unabaki tu kamiti? What would you do
Yeah.
in another life? That's what I'm saying, like, because I'm hoping you're not the like, yeah, because saizi we have to assume he's guilty, yeah? So I'm hoping you're not the type to slit throats, eh?
Mm.
Yeah.
So in another life uko Kamiti, unangoja kifo, raya za kawaida zimekusahau because people moved on. Remember, like, even for a very long time sisi wote, oh, we were talking about Jowie, then we just forgot. Najua hivyo, like without yeye kutrend leo, me I'd never have remembered this guy, but it looks like him because angalia hata vile macho, mwana vile hapa amefungua macho jo, cheki vile mse amefungua macho, it's the same.
Mm. Mm. Yeah.
Angalia shape ya masikio.
Yeah.
Unaona? Angalia shape, like it looks like him.
Wow.
Mi unajua hapa anaweza tokea zile za inaitwa gani, waswa gani wale, ile ya huu msee anaitwa nani jo, ODB wa Wu-Tang.
Mm. Mm.
Shame on a nigga who tries to run game on a nigga.
Oh, Daddy Bastard. Who's backward?
Naweza kuona watandika risasi hapo je. Yeah, jo. 'Cause unajua time you're mad at everyone.
Because yeah, it will be hard because to answer that, but you've never lost your freedom. Na freedom is always priceless. Na ukiona msee anakupatia freedom at any cost, you'd reconsider.
Yeah.
Because hapo ni human need, like okay, just blaka blaka some dudes pale, alafu hey, nipatiwe passport niende ni Belize.
Yeah.
You'd consider. You'd actually consider.
Kwanza Haiti.
Yeah.
Udeal na barbecue huko, si ndio?
Alafu ambaye
Yeah, jo. Haiti udeal na barbecue.
it's yeah, hii ni movie that I think hiyo kwa any movie.
Oh, ni zile script za movie. Unajua hizo?
Yeah.
Eh?
Zile script za movie zinakuwaga like he was so bad but now he's out there. Yeah. So, okay Jowie.
Mm-hmm.
Watu wamekusahau 'cause tulimemsahau. When's the last time ulifikiria juu ya Jowie?
Yeah.
Apart from mimi kukumbusha juu ya Jowie saizi.
Kitambo. Yeah, ni kitambo.
Yeah.
So yeah, after kusikia experience ya Ndrendende, I think ukipewa whatever unachukua tu, you take it. Although yeah, the reason tunaweza imagine hata such a thing can happen ni juu hii ni Kenya, juu unajua Kenya everything out of the ordinary inaweza happen. Unaweza stukia tu ni yeye huku ili, so yeah, ni tricky, but yeah, I think ukipewa option kaa hiyo other than kukaa Kamiti manzee, inabidi unachukua rifle yako ama ni G3 unaingia.
Yeah.
Mm.
So, because hiyo rumor imekuwa hapo that ameitwa, but sasa which one would be easier? Because me, if I'm Jowie, don't make me kill Kenyans. Nipeleke Haiti jo, you guy. Mi na barbecue jo for the price of freedom.
If
Alafu nikishamalizana na barbecue mwache jo ni cross jo niende Dominican ni deal na racism huko jo.
Mm.
Naweza tandika barbecue mbili za rasa na I'll barbecue him, man.
Viva la raza.
Yeah, viva la rasa. Yeah. So?
But if this happened, I would actually not blame Jowie. I would blame whoever orders anafuata, unacheki? Because akiwa pale, unajua unaambiwanga like you don't have rights. Ukishashikwa unaona.
Yeah.
Ukishashikwa unaona you don't have rights. So who's turning you into a weapon?
Yes.
Unacheki? So ni is it the security forces? I think they're the ones to answer. Because yeah, that's they would even Ni coercing like the same way ni zile msi ako na who's over chikizi viza wa kilami kama uko boss wako has more money na kukatie, yeye ndio ako na noma. I think the fact that tu msee mnajua hata anaweza sue, unajua anaweza kuwa ako used pale alafu after that asu.
Asu.
Nani? Joy.
Joey, yeah.
Okay.
Asema like alikuwa amekuwa
Nyu ni pamba jo, nyu ni pamba jo. Ni kama mjuagi inchi.
no, anasema in another world.
'Cause ninakwambia yes, okay, in another world.
Tuse in another world,
'Cause hapa
Maybe,
si hapa.
Kisiu unajua inaweza kuwa nini? The next time nasikia, this is the 7 yani, this is the 1 p.m.
7 p.
news on Citizen TV.
Yeah.
And right now, let's go to Johansen Oduor. Then Johansen iko pale like, so after checking his stomach, we see he died of natural causes.
Ama food poison.
Yeah, jo, story yako kuisha jo.
Sema, wanaweza mstaff hata na drugs kwa rasa, tuseme to some of them it exploded akijaribu kuzismuggle.
Hii country inakwaga different. Yeah.
Yeah. So that's our world now.
Yeah, wanakuingiza tu kokaina jo kwa rasa jo.
That's
Wanadai.
alisema alikuwa na try kutaga.
Yeah.
Yeah.
Sikia ile story ya dreaded ya kutaga.
Yeah.
Ilikuwa serious jo. Alafu unajua it's so easy to know if it was Joy.
Yeah.
Unajua kwa nini? Chika ni Joy, two people I don't expect on the streets. Number one, Itumbi jo.
Yeah.
Yeah. Kusicheki vile nini? Vile Jackie Maribe was found innocent. Ulicheki Itumbi jo?
Ah, man. Yeah.
Itumbi alikuwa zile za congratulations, oh, mpaka statement ikatolewa, ashapatiwa, ilikuwa ampatiwa job kwa the trade office, eh?
Like mwah.
Yeah,
Then the job was pulled back.
Nini?
yeah,
Yeah.
Ilikuwa inafaa kupata job na Moses Kuria, si ndio?
Moses Kuria.
Yeah, ilikuwa kwa akiwa kwa PS ya nini? Hii ingine yenye alikuwa moved to public service.
Yeah, before public service, eh.
Yeah, public service, yeah.
So kukakuwa na hiyo story. So I expect number one, hiyo siku Itumbi atoki State House. Number two, Jackie Maribe jo. You're out here.
Jack that ass.
Yeah? Because what try kuimagine, unajua life inakuwaga so messed up that siku hizi kuna siku ile uendaga a whole day inaendaga Jackie Maribe hajafikiria juu ya Joy.
Yeah.
That's how messed up life is. Acheki.
Yeah, and I'm sure ule mse unachukia ndio unafikirianga most of the time. I'm sure kuna siku endangi when it's not jacking to Maribe you got.
Yeah. Yeah, ni kila siku. Unajua hivyo? Yeah, ni kila siku, 'cause if he's innocent, he's like, what the fuck did I meet this bitch?
Yeah. Yeah.
This bitch was the in the beginning of bad luck. So namuassociate na bad luck yote.
Yeah.
If it's not, ile time uko free pale jo, uko zile za yani sa what is she doing right now? Most probably sucking a new dick. Unajua? 'Cause mademu move on.
Yeah.
You get girls move on so fast jo.
Yeah. Yeah.
Yeah, so inaweza kuwa ni tricky sana jo kama we nini.